Nikiwa nahitimisha ziara yangu ya siku 3 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kuwatembelea watoa huduma wetu katika Wizara ya Mawasiliano, Habari na Teknolojia ya Habari. Kwa siku ya leo tarehe 11 niko hapa Tigo, nimeweza kuanza kutembelea makao makuu ya kampuni ya Tigo na kuweza kuongea na management yote, lakini vile vile kujionea namna ambavyo data center yao wameweza kuijenga kwa ustadi mkubwa kabisa kwa lengo la kuona kwamba wanafikia zile taratibu za kidunia. La mwisho sasa niko hapa kwenye call center kujionea na kushuhudia namna kwanza idadi kubwa ya vijana wameweza kupatiwa ajira, zaidi ya vijana 500 wameweza kupatiwa ajira, na hii ni kuona kwamba wanaunga jitihada za serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, namna ya kuweza kuwapatia nafasi na fursa mbalimbali vijana katika kufanya kazi zao. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba Tigo ni moja ya watoa huduma ambao nimepata fursa ya kuja kujifunza na nimenufaika sana kupitia ziara hii na kuweza kujionea mambo mbalimbali yanavyofanyika, lakini vile vile kuwa sehemu ya kuweza kuelezea nini kinafanyika kama kunatokea changamoto yoyote niwapo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwe na nafasi ya kuweza kujibia maswali ya waheshimiwa wabunge kwa ufasaha kwa kupitia ziara hii. Kwa hiyo nipende sana kuwapongeza uongozi wa kampuni ya Tigo wanavyoweza kujitoa, wamewekeza kwa sehemu kubwa sana kwenye ile data center. Ni uwekezaji mkubwa sana ambao sisi kama taifa inatuletea heshima. Kwa hiyo yale mahusiano ya moja kwa moja ya serikali na vyombo vya watoa huduma hawa kwa kweli yameleta tija kubwa katika jamii yetu ya Tanzania.